Kabla tujakabidhi programu hii, nataka niwaambie waheshimiwa madiwani wenzangu, nyie ndio wenye mamlaka na halmashauri hii, pamoja na ujio wa ndugu zetu waliotoka Ngorongoro, hakuna shida yote ile. Sitarajii kusikia mgogoro kati ya Handeni na Kilindi. Haya ni maeneo mamoja yanakaliwa na watu wenye utamaduni unaofanana, makabila ni yale yale, lugha ni zile zile, mshikamano ni ule ule. Hapana, tusifike huko. Lakini hili naamini wakuu wa wilaya watasimamia.
Vile vile wananchi wa Mkababu wanatembea kilomita 12. Ikitokea shida, mgonjwa amezidiwa kilomita 12, kama hakuna usafiri shida itatokea. Kwa hiyo tunaomba pia huduma ya afya isogezwe, sababu kule eneo la Mkababu, eneo la Tembo yenyewe hususan wamechanganyikana. Tayari kuna makazi 100 mapya yamejengwa kule, wameungana na wenyeji, wanaishi vizuri, wanakaa vikao vizuri, wanahitaji huduma za afya isogezwe kule.
Maeneo ya malisho ya mifugo huku Msomera kweli itengenezwe barabara ambayo hata kipofu ataona, ya kutenganisha maeneo ya malisho ya mifugo na mashamba, kama inawezekana na kama itawapendeza viongozi wetu. Vuteni maji tupate maji ya kutosha huko Msomera na maeneo mengine haya ambayo huu mradi unaelekea kwenda, ili tuokoe mifugo na pia watu kadri wanavyoongezeka waweze kupata maji.
Mahitaji ya maji kwa wananchi wa Msomera ni lita 290,000. Mahitaji ya maji kwa ajili ya mifugo yao ni lita 300,000. Kwa hiyo mahitaji ya maji pamoja ya wananchi pamoja na mifugo yao ni lita 590,000. Visima tulivyokuwa navyo vina uwezo wa kuzalisha maji lita 775,000. Kwa hiyo tuna maji tosherevu.
Na sisi wizara kwa pamoja tunavyo jumla ya vitaru 112, lakini malengo yetu vifike 227. Tunaviratibu vyema kabisa ili kusudi tusije tukakosea. Tunataka sio tu wafuge, lakini iwe ni sababu ya kuwafanya wanamsomera na wanahandeni kuwa ni matajiri.